Kimisambwa baliyo beikina bina mwima, baliyo beikina busaba bandi.
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji. Asubuhi ya leo nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya kunipa tena nafasi hii. Majina yangu ninaitwa Mchungaji Janerose Khaemba, natoka sehemu hii ya Trans Nzoia. Hivyo asubuhi ya leo nataka kualikeni nyote ili tusikilize neno la Mungu, tubarikiwe kwa pamoja. Neno la Mungu siku ya leo linatoka katika kitabu cha Luka Mtakatifu, mlango ni wa 10 mstari wa 38. Biblia inasema ya kwamba ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani mwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu, aliyeketi miguuni pake Yesu, akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu, na Mariamu amelichagua fungu lililo njema ambalo halitaondolewa. Wapendwa watazamaji, asubuhi ya leo nina neno juu yako kwa ajili ya maisha yako. Na leo ujumbe huu unanitia moyo kwa sababu wewe pamoja na mimi tumechagua fungu gani? Na Biblia inasema ya kwamba inafaa tuchague fungu ambalo linastahili. Ujumbe wa siku ya leo ni kuchagua fungu lililo njema. Biblia inasema ya kwamba Yesu alipokuwa anatembea aliingia katika kijiji kimoja, na Biblia inaendelea kusema ya kwamba mwanamke mmoja jina lake anaitwa Martha. Martha akamkaribisha katika nyumba yake. Alipomkaribisha alikuwa na umbu lake anaitwa Mariamu. Na wakati alimkaribisha Yesu, Yesu akaketi, naye Mariamu akasongea, akakaa miguuni mwa Yesu. Biblia inasema ya kwamba baada ya Mariamu kukaa, alianza kusikiliza yale maneno ambayo Yesu alikuwa anamfundisha, akinena na hata kwa sababu ya maisha yake. Biblia inasema ya kwamba Martha akaendelea kuhangaika na utumishi mwingi. Alipokuwa anaendelea kuhangaika na utumishi wa mwingi, Biblia inasema ya kwamba ilifika mwisho na akachoka, akatafuta msaada. Biblia inasema ya kwamba alipotoka akarejea, akamwambia Yesu, huoni vibaya vile ndugu yangu amekaa miguuni mwako, nami ninahangaika na utumishi huu? Yesu akainua sauti yake akamwambia Martha, Martha, wacha kuhangaika na utumishi mwingi, wacha kufadhaika na kufedheheka. Kinatakiwa kitu kimoja tu, naye dada yako amechagua fungu lililo njema kukaa miguuni mwangu na kusikiliza maneno ambayo ninamfundisha. Ninataka kukwambia nini mpendwa mtazamaji asubuhi ya leo? Ya kwamba neno hili linakuuliza wewe pamoja na mimi, je, wewe umelichagua fungu gani? Umelichagua fungu ambalo litaondolewa ama umelichagua fungu ambalo halitaondolewa? Biblia inasema ya kwamba kinatakiwa kitu kimoja tu ambacho Mariamu alichagua. Licha Martha alihusunika, licha Martha alikashirika, lakini mtu ambaye alipata manufaa ni Mariamu, maana aliamua kumsikiliza Yesu akijua ya kwamba shida zangu zitaisha wakati nitakaa miguuni mwa Yesu. Shida zangu zitaisha wakati nitakaa miguuni mwa Yesu nikimsikiliza. Ninakwambia asubuhi ya leo mpendwa mtazamaji, ya kwamba kinatakiwa kitu kimoja tu, cha kuwa Yesu kae miguuni mwake. Wakati utakaa katika miguuni mwa Yesu, usikilize maneno ambayo Yesu anayanena, hapo ndipo maisha yako itabadilika. Magonjwa yataondoka katika mwili wako wakati utachagua kukaa miguuni mwa Yesu. Shida hizi zitaondoka katika maisha yako wakati utaamua kukaa miguuni mwa Yesu. Utakaa, maadui watakuondokea wakati utaamua kukaa miguuni mwa Yesu. Biblia inasema ya kwamba wakati Mariamu aliamua kukaa miguuni mwa Yesu, jambo hili likamuuma Martha. Na ninaona wengi wetu wakati mtu anaamua kufanya kazi ya Mungu, wengi wanakuanga wanalalamika wakiuliza maswali. Wengi watakimbia wajiulize, amekuwa masikini, alikuwa na pesa sasa imeisha, ndiposa amerudi anajifanya ameokoka. La hasha.
Ni vizuri baba yangu, ni vizuri ndugu yangu kuchagua fungu lililo njema, kukaa miguuni mwa Bwana. Wakati Martha anahangaika, Mariamu alikuwa anamsikiliza Yesu. Wakati Martha anahangaika, Mariamu alikuwa anapokea baraka. Wakati Martha alikuwa anahangaika, Mariamu alikuwa anainuliwa kiroho. Wakati mpendwa unahangaika ukikuimbia kwa wakanga na wachawi, kuna jirani yako anakimbianga miguuni mwa Yesu na kwambia hautamshinda, maana mshindi aliye mkuu, mkanga aliye wa ajabu ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Unapokimbia kwake utapata vitu vyote. Utakapokaa miguuni mwake maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo. Utakapokaa miguuni mwake ndoa yako haitabaki jinsi ilivyo. Utakapokaa miguuni mwake visirani vitaondoka maishani mwako. Wakati utakaa miguuni mwake, hakika maisha yako na biashara yako haitabaki jinsi ilivyo. Nakwambia keuka sasa, wacha njia zako mbaya, rudi ukae miguuni mwa Yesu, naye Yesu atakuokoa na akakukomboa kutoka katika utumwani mwa dhambi. Maana anasema ya kwamba dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, atasibadilisha siwe nyeupe kama theluji. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, nakwambia hivi, chagua fungu lililo njema, kaa miguuni mwa Bwana, msikilize Yesu anasema nini, usisikilize watu wanasema nini. Kama ulikuwa unasikiliza majirani, kama ulikuwa unasikiliza marafiki, anza leo kusikiliza Baba anasema nini, anza leo kusikiliza Yesu anasema nini, anza leo kusikiliza Roho wa Mungu anasema nini, na maisha yako hayatabaki jinsi yalivyo. Bwana awabariki sana, awatende mambo mazuri mnapoendelea kusikiliza neno hili, na ninaamini ya kwamba tutabarikiwa. Nataka uinamishe kichwa chako ninapoomba na wewe katika jina la Yesu. Baba mtakatifu, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana, ninakuinua kwa sababu wewe ni Mungu. Asante kwa wema wako na fadhili zako kuu juu ya maisha yetu. Hata kufika siku ya leo ni neema yako na upendo wako mkuu. Nataka niombee msikilizaji, mtazamaji ambaye anasikiliza siku ya leo neno hili, ya kwamba Mungu neno hili likaingia ndani ya moyo wake, likafanye operation na amue kuchagua fungu lililo njema, arejee miguuni mwako na nyenyekee, atii sheria zako na kubali kutubu na kusiacha njia zake mbaya. Bariki sasa yule mzee, bariki sasa yule mama, bariki yule mtoto, bariki yule kijana wanapoendelea kusikiliza neno hili. Asante Bwana kwa sababu utatenda. Naomba kibali cha Roho Mtakatifu kiandamane na kila mmoja. Wengine wako wamekosa amani asubuhi ya leo, wengine wamekosa furaha katika ndoa zao, wengine wamekosa hata mafanikio, wamelala njaa, wamekosa cha kukula. Bwana, ninajua ya kwamba vyote viko mikononi mwako. Achilia baraka ya vyakula, achilia baraka za fedha, achilia baraka za miujiza, na hata mipaka yao ipanuliwe. Asante Bwana wa mabwana. Wagonjwa Baba, nyosha mkono wako ukawaguze. Wengine wamezingirwa na mapepo. Nataka kusimama na mamlaka na nguvu ulizonipa, niking'oa kila mapepo ya magonjwa, niking'oa kila falme za giza, niking'oa kila nguvu za uchawi na wakanga, ushirikina na hata mazinga umbwa ambazo zimekalia watoto wetu, ambazo zimekalia waume zetu, na ng'oa na kuharibu na kuelekeza kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Natamka baraka juu ya watu hawa. Waliofungwa na minyororo ya dhambi wafunguliwe. Waliofungwa na laana wanafunguliwa. Baba, damu ya Yesu ikawasingire. Asante kwa ajili ya taifa la Kenya. Asante kwa sababu ya kaunti ya Trans Nzoia. Asante kwa sababu ya miji zetu ambazo siko katika ulimwengu mzima na taifa nzima ya taifa hili la Kenya. Bwana, wabariki watu wako, bariki viongozi wetu, wape hekima na maarifa itokayo juu mbinguni. Wakubali kushuka na kunyenyekea mbele zako ili wainue. Kwa pendo la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi nimeomba. Amen. Bwana awabariki sana, awatende mambo mazuri, apanue mipaka yenu, akawachalie neema na kibali. Wacha ndoa zenu zibarikiwe, biashara yenu ipanuliwe, watoto wenu wakainuliwe, maana Bwana amenena baraka juu ya watu hawa. Nataka tu kuomba baraka juu ya wapendwa ambao wamesimama nami katika huduma huu. Jehova Mungu akawabariki sana, akawatende mambo mazuri. Wale ambao hawana ndoa, Mungu kawape ndoa. Wale ambao hawana lolote, Baba kutana na mahitaji yao. Fungua milango yao, upanue mipaka yao. Wape kibali na neema hata kazini, na mikono yao ibarikiwe. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi nimeomba. Amen. Bwana awabariki sana.
Kwange.